Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli leo amepokea fedha kutoka nchi ya Uingereza dola milioni 450 sawasawa na fedha za Kitanzania trilioni 1. Fedha hizo zimetoka Uingereza kutokana na kusapoti uwezo mkubwa wa Rais Magufuli. Wamesema kwamba wamefurahishwa sana na kazi ambazo anazifanya mheshimiwa huyu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kupambana na kufanya miundombinu mingi kwenda vizuri. Tupate taarifa kamili.
Could see immediately that the difference that the president's policy on free education is making to enrollment. Walking around the school, talking to the parents, talking to the grandparents, talking to the teachers. It's amazing. Nearly a doubling of the number of children going to school. This single thing is such an extraordinary gift to a country. You can't imagine. This is a grant. We have additional loan programs, so we also support loans through the World Bank and through export guarantees. But the $450 million is a grant.
Nafikiri mmeelewa Mheshimiwa Waziri anayehusika na masuala ya Afrika, waziri wa mambo ya nje anayehusika na masuala ya Afrika, ndugu Roy, amekuja Tanzania kwa mara ya kwanza na amekuja na balozi, amekuja na mwakilishi wa misaada kutoka Uingereza na wajumbe wengine. Ameeleza aliyoyaeleza, nafikiri ninyi wote mmeyasikia kwamba amefurahishwa na juhudi tunazozifanya katika nchi yetu na wameamua kutoa fedha dola milioni 450, na ni grant, wala sio mkopo wala nini, wao ni grant ambazo ni almost trilioni 1 kwa ajili ya kusapoti maendeleo ya nchi yetu. Mimi nimewashukuru sana, nimemshukuru sana Mheshimiwa Waziri, nimeishukuru sana serikali ya Uingereza, nimemwomba afikishe salamu zangu za shukrani kwa Waziri Mkuu wa Uingereza na viongozi wote pamoja na Queen kwamba tumefurahi sana. Lakini ni ukweli kwamba mahusiano ya Tanzania na Uingereza yapo na yanazidi kukua sana. Wawekezaji wengi wanaoongoza kwa uwekezaji katika nchi ya Tanzania ni nchi ya Uingereza. Kwa hiyo tunapoona wawekezaji investors wengi waliokuja katika Tanzania ni Waingereza. Na mahusiano haya yanazidi kujengeka kwa sababu wanaelewa kwamba mahusiano haya ni lazima yajengwe kwa muda mrefu. Na sisi tumewashukuru na hasa kwa kupata hizi fedha, tunajua tutazitumia vizuri. Na wamesema pia watatusaidia katika masuala ya rushwa, watatusaidia katika masuala ya elimu. Mumemwona yeye mwenyewe kumbe ameshatembelea na shule, ameona idadi ya wanafunzi. Wanafunzi kabla ya kutoa elimu bure, watu walikuwa hawaamini kama tunaweza tukatoa elimu bure, ambapo tunatoa almost bilioni 20 kila mwezi. Idadi ya wanafunzi wameongezeka kutoka milioni 1 hadi milioni 1,950,000, almost milioni 2. Na enrollment ya wanafunzi wa sekondari wameongezeka mpaka wamefikia asilimia 27 hadi 30% ya watu walioongezeka. Kwa hiyo hivi vitu ni vizuri, na ndio maana namshukuru sana serikali ya Uingereza kwa kuamua kuja kutupa support katika masuala haya. Wameamua pia kuja kutupa support katika masuala ya miundombinu, barabara. Na wamekubali kuna mazungumzo tunayoendelea nayo kwa kujenga flyover nyingi. Kwa hiyo tunaweza tukajenga nyingine Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na mahali pengine tutakapokuwa tunawaona. Na wao wanasema hizo fedha zipo, mazungumzo yanaendelea pamoja na Wizara ya Fedha ambayo itakuwa ni soft loan. Lakini wameamua pia kushughulikia masuala mengi ya afya na kadhalika na kadhalika ambayo mengi ameyazungumza Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo mimi nampongeza, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Na kwenye masuala pia ya elimu wameamua kutoa nafasi kwa ajili ya wataalamu fulani kutoka Wizara ya Fedha waende wakasome huko kwa ajili ya kustrengthen katika masuala haya ya uwekezaji. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo mimi nimemwambia tu asante sana Mheshimiwa Waziri. Karibu sana tena.
Thank you so much. Thank you, thank you, sir.
Thank you very much.
Thank you, sir.
Okay. Thank you Ambassador.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana. Lakini kikubwa ni kwamba sasa Watanzania waelewe katika hatua tunazozichukua hizi zinaweza zikawa zinawaumiza umiza wachache, lakini impact yake ni kubwa. Faida yake ni kubwa. Hakuna nchi yoyote duniani inaweza ikapeleka fedha zake kwa nchi ambayo imejaa rushwa. Haipo. Huwezi ukampelekea mtu pesa yako ambayo unajua haitatumika vizuri, kwa sababu hizi Dola milioni 450 ambazo ni almost trilioni 1. Huwezi ukazitoa, zinatoka kwenye taxpayers. Wamelipa kodi Waingereza, ni kodi yao, wameamua hii kodi waipeleke free kwenye nchi ya Tanzania. Ni kitu kikubwa sana. Lakini unapopeleka kitu free mahali fulani, ni lazima uwe na uhakika kwamba hizo fedha zitatumika vizuri. Na ndio maana tunawaomba Watanzania waendelee kutuunga mkono katika swala hili la kupambana na rushwa. Rushwa ni ugonjwa mbaya, ni uchafu. Tukijisafisha katika rushwa, nchi yetu itakwenda mbele. Na ndio maana katika hizi juhudi ambazo tumeanza kuzichukua, wapo wengine wanalalamika lalamika, lakini matokeo yake ni makubwa. Ndio maana ndugu zetu Waingereza wanaona juhudi tunazozifanya. Lakini nitoe wito pia kwa Watanzania kulipa kodi. Hatuwezi siku zote tukawa tunategemea kodi za nchi marafiki kama Uingereza. Ni lazima tujenge mazingira ya Watanzania kuamini kwamba kulipa kodi ni kitu muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Hili tutaendelea kulizungumza na tutaendelea kuwaelimisha Watanzania waelewe kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya Watanzania ninaishukuru sana serikali ya Uingereza.
Ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. MD Online TV.